Washughulikiwe. Nyinyi mnajua neno ukatili lilianzia wapi? Neno ukatili mnajua nani alilianzisha? Mnajua pingu zilitengenezwa kwa nini? Tanzania haijatengenezwa pingu. Sasa hii ni reflection kwamba mwanadamu asiposimamiwa atafanya ovyo. Sijui tunaelewana ndugu. Na waheshimiwa, waheshimiwa magavana, naomba waheshimiwa wabunge, dhamana tuliyo nayo ni kubwa. Hela zinazokuja humu ni nyingi. Jana mheshimiwa mkuu wa mkoa katusomea fedha zilizokuja ambazo zimekuwa pumped in. Nenda muone. Kuna mara nimekuta gorofa imefanya hivi, yani kama hizi bodaboda, yani imebinuka hivi. No, havielezi. Na kizuri zaidi leo hii hatuhangaiki na wataalamu. Wataalamu wetu wana uwezo na wanaweza wakaamua. Lakini niwaelezeni, ukila kula utumbo. Sasa walio wengi watendaji wa miradi wanataka kula nundu. Nundu ni ya Vatican. Zile hela wanataka kukata nusu mama. Wale wa Katoliki ukitumikia misa huwezi ukanywa mvinyo kabla ya ibada. Vikibaki padri akibakiza na wewe unalamba. Lakini watu wetu wanataka kunywa mvinyo kabla ya ibada. Baada ya hapo, mwenyekiti na katibu mkuu, mimi naona tumeelewana, na mimi nazidi kuwakumbusha tena waheshimiwa bunge wanapotoka bungeni wakague hili miradi. Magavana, simamieni mkurugenzi. Mkurugenzi yuko kwenye dhamana yenu. Mheshimiwa Kikwete alisema akifika wilayani hataki kusikia DC unasema kwamba mkurugenzi nilimueleza. Mkurugenzi yeye hamjui. Sasa wasije wakababaisha kwamba wao wanateuliwa. Hata kardinali naye anateuliwa na papa, lakini maagizo yale ya kwake yanakuwa yanabaki pale pale. Nani mkubwa? Ni kardinali wa Vatican. Nakushukuru sana.